In one of his letters to the American believers, Shoghi Effendi has used four adverbs which tell us how to teach.
Katika moja ya barua zake kwa Wabahai wa Amerika, Shoghi Effendi ametumia vivumishi vinne ambavyo vinatuambia namna gani ya kufundisha.
These four adverbs:
Vivumishi hivi vinne ni katika hali ya sala, kwa kutumia tasfida na hekima, kwa upendo mkubwa na bila kukata tamaa.
prayerfully, tactfully, love,
Tutachambua moja baada ya lingine.
Prayer.
Katika hali ya sala, kuna barua kutoka kwa Shoghi Effendi ambamo yeye husema inatupasa kuufanya ufundishaji kuwa shauku itawalayo ya maisha yetu.
There is a letter from Shoghi Effendi in which he says, we must make teaching the dominant passion of our lives. Now, just think for a moment what this means.
Basi tuwaze kidogo hili lina maana gani?
Think about the human race.
Fikiria jamii ya binadamu kwa ujumla wake. Wote wana shauku zao. Kwa mfano, shauku itawalayo ya kijana ambaye si Mbahai yaweza kuwa starehe. Shauku nyingine itawalayo ni pesa.
Another dominant passion is
Shauku nyingine itawalayo ni madaraka.
power.
Madaraka zaidi na mengine wakaza wakaza.
And so on and so forth. Now, what should be the dominant passion of a Baha'i?
Sasa nini kiwe shauku itawalayo kwa Mbahai? Yeye husema kufundisha imani.
He says, teaching the faith.
Kwa maneno mengine, yanipasa kutamani kufundisha imani.
In other words, I should want to teach the faith.
Yanipasa nihitaji kufundisha imani. Yanipasa nipende kufundisha imani. Niwe nawaza ufundishaji kila niamkapo asubuhi.
I should be thinking about it when I get up in the morning. I should be thinking about it throughout the day.
Niwaze kuhusu ufundishaji siku nzima. Niweze kutafuta fursa ambazo naweza kutumia
I should be looking for an opportunity that I should seize to mention the name of Baha'u'llah, to mention the name of the faith with dignity.
kutaja jina la Baha'u'llah, kutaja jina la imani kwa heshima kubwa. Na fursa hizi zitakuja kama ninayo hii shauku, kama ninatamani kufanya hivyo kila siku ya maisha yangu.
And the opportunity will come if I have this passion, if I long to do that every day of my life. It doesn't take long.
Unajua, wala haichukui muda.
While I am dealing with people in my office, while I am working, while I'm going to the grocery shop,
Wakati nashughulika na watu ofisini kwangu, wakati nafanya kazi, au hata wakati naenda kutafuta mahitaji ya nyumbani.
whatever it is, I have an opportunity, I should see in order to mention the name of the faith.
Fursa iwayo yoyote ile ninapoipata, lazima niitumie kwa ajili ya kuitaja imani.
And then, if the person is thirsty, that person
Basi endapo mtu huyo ana kiu, mtu huyo atauliza maswali zaidi.
I should mention the name.
Yanipasa kulitaja jina.
In fact, there is a letter
Tena kuna barua nyingine kutoka kwa mlinzi asemayo kwamba tulitaja jina la Baha'u'llah angalau mara moja ndani ya masaa 24 kwa mtu ambaye sio Mbahai.
in which he says that we must mention at least once in 24 hours to a non-Baha'i. This is not Ali talking.
Hii sio mimi Ali akiongea na nyinyi.
This is Shoghi Effendi telling guardian of our faith.
Hii ni Shoghi Effendi akiongea na sisi, mlinzi wa imani yetu akituambia sisi.
When it becomes the dominant passion, that's what happens.
Inapokuwa ni shauku itawalao ya maisha yetu, haya ndiyo matokeo yake.
Now, there is also a letter from Shoghi Effendi.
Sasa kuna barua nyingine kutoka kwa Shoghi Effendi.
Someone has asked Shoghi Effendi
Kuna mtu alimuuliza,
that how can I
ni kwa namna gani ninaweza kupata roho hizi pokevu?
find receptive souls? And she was living in the city,
Alikuwa anakaa jijini
and she said,
na alisema, ni kazi sana kupata roho hizi pokevu, nifanyeje? Sasa jibu la Shoghi Effendi
now Shoghi Effendi's answer. He said that yes, he agrees.
alisema, ndiyo.
Shoghi Effendi agrees that there are receptive souls in every.
Shoghi Effendi alikubali kuwa kuna roho pokevu katika kila jiji, ila kuzipata
However, we have to use prayer.
lazima tutumie sala. Ni lazima tusali kila siku.
We have to pray every day.
E Mungu, nitumie roho pokevu.
Oh God, send me receptive souls. He should also mix with the people and be able to mention the name of the faith.
Pia mtu huyo lazima ajichanganye na watu na aweze kulitaja jina la imani.
But if the attitude is right and God sees it, Baha'u'llah sees it, then he will send these receptive souls.
Na kama mwenendo ni sahihi na Mungu akauona, Baha'u'llah akauona, basi atazituma roho hizi pokevu.
Baha'u'llah in the book Aqdas, dear beloved friends, says, we see you from our realm of glory,
Katika kitabu Aqdas, wapendwa marafiki, Baha'u'llah husema, tunawaona kutoka kwenye ufalme wetu wa utukufu, na tutakuwa pamoja nanyi, tutawasaidia, na majeshi ya malaika wa mbinguni
and we will assist you, we will help you with the cohorts of our angels from the concourse on high. They will come to you.
yatakuja kwenu.
Referring to this text,
Kwa kunukuu aya hii kutoka kitabu Aqdas, kuna barua kutoka kwa mpendwa mlinzi kwa waumini wa Amerika.
there is a letter from Shoghi Effendi to the American believers. He says, you are doubting?
Anasema, mna mashaka?
Let the doubter arise.
Mwache mwenye mashaka ainuke.
Badala ya kusema, wewe Tomaso mwenye mashaka, toka mbele ya macho yangu, anasema, njoo rafiki yangu mpendwa, una mashaka, lakini kile ambacho Baha'u'llah anasema, mwache mwenye mashaka ainuke na ajionee mwenyewe ukweli wa ahadi ya Baha'u'llah, namna ambavyo atakuja kwa ajili yetu, namna atakavyotuvuvia, atakavyotusaidia na kuambatana na sisi. Mara nyingi huwa naamini kwamba ni vizuri kuelezea vitu kwa kutumia mifano, na huu hapa ni mfano. Sasa fikiria kuwa kuna mji fulani na kuna mtalii amekuja katika mji huo, na mtalii huyo anatafuta michoro maalum na hajui aende wapi. Amesikia kuna mamlaka ya utalii. Anaenda kwenye mamlaka hii na kuuliza, je, hapa kuna maduka ambayo yanauza michoro ya zamani? Sasa kuna maduka mawili katika mji huu mdogo. Duka moja siku zote huwa limefungwa na lingine siku zote huwa liko wazi. Sasa hebu tujiulize wenyewe, lipi litakuwa jibu la mamlaka? Je, watampa anwani ya duka lile ambalo siku zote huwa limefungwa? Bila shaka hapana. Mamlaka ya utalii watampa anwani ya lile duka ambalo siku zote huwa liko wazi. Ni nini kinatokea kwa mtu huyu ambaye duka lake siku zote huwa limefungwa? Unajua nini? Amefunga duka kwa sababu anapenda sana michoro yake, hataki kutengana nayo. Basi huchukua kamera na kuzipiga picha na kupiga picha katika upande mwingine tofauti. Na anavyo vitabu vingi ambavyo anaangalia ni nini mchoraji alichora picha hizi na katika hali gani, na ni kama anaandika makala maalum kuhusu picha hizi. Na hakuna kibaya kuhusu kufanya hivyo, lakini kufunga duka ili kufanya hivyo, hataki kusumbuliwa. Na labda hiyo ndio sababu. Lakini hawezi kuletewa huyu mteja. Mteja huyu atatumwa na mamlaka ya utalii ambayo ni jeshi la mbinguni kwa duka ambalo siku zote liko wazi, kwa Mbahai ambaye moyo wake uko wazi, kwa Mbahai ambaye nyumba yake iko wazi, kwa Mbahai ambaye anasubiria, anaisubiria pembezoni mwa barabara akijiuliza ni nani atakayekuja na atatokea wapi. Na kama huu utakuwa ndio mwenendo wetu, Baha'u'llah atatuma roho hizi pokevu, kwa kuwa ni watumishi wake, hawa ni viumbe wake, wanampenda na yeye anawapenda pia, kwa kuwa wanatafuta ukweli, ni watafutaji halali wa ukweli, yeye atawatuma kwetu. Na niamini mimi, ni rahisi sana kufundisha mtu ambaye yuko tayari na anasubiria. Punde tu utamkapo imani, watapokea kila kitu, kwa kuwa wako tayari, wanatafuta, na ni rahisi sana kufundisha kwa namna hiyo.